Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai. Muda huu tena nimekuja mbele zako kukuletea ndoto hii. Na ndoto yenyewe ni pale mtu anaota yuko uchi. Watu wengi wanaota wako uchi, mwingine anaota anatembea yuko uchi, mwingine yuko katikati ya watu lakini hajavaa nguo kabisa, yuko uchi. Ndoto hii ni ndoto hatari sana. Unapoiota ni lazima ujue maana yake na uifuatilie haraka sana. Ikiwezekana utafute msaada wa maombi na maombezi. Namba yangu ya simu ni 0672620938. Wewe uliota ndoto hii ni muhimu sana ukanitafuta kwa namba hiyo, iko WhatsApp, lakini kwa walioko Tanzania inapatikana. Kwa walioko nje ya nchi utaanza na kodi ya 255 672620938. Ndoto hii sio ndoto ya kupuzia kama nilivyokutangulia hapo mwanzo, na ina maana kama tano, lakini leo nitatoa maana tatu. Maana ya kwanza, unapoota uko uchi, ndoto hiyo maana ya kwanza inamaanisha hali ngumu ya kiuchumi, mahangaiko na majuto. Unapoota uko uchi, unajikuta uko uchi, unatembea, unaenda mahali watu wakushangae, lakini wewe unajiona uko uchi. Hiyo inamaanisha hali ngumu, mahangaiko, majuto na kilio. Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Ayubu 24 mstari wa 10, maandiko yanasema hata wazunguka pasipo msaada wala mavazi. Hata wazunguka pasipo msaada wala mavazi wakiwa na njaa. Biblia inasema watu hawa wanazunguka wakiwa uchi, hawana mavazi, hawana msaada, lakini wako na njaa. Kwa unapoota uko uchi, ni Mungu anakuzungumzisha kwamba unaenda kupita kipindi kigumu cha uchumi, utapitia kipindi kigumu. Hiyo ni roho maskini, lazima uweze kuikataa mapema sana isije karibu maisha yako. Lakini maana ya pili inamaanisha aibu, maana yake kataa aibu. Lakini hii ndoto ni ile mtu anaota yuko uchi alafu watu wanamshangaa. Huko mahali unaweza ukawa wewe hujishangai, lakini watu waliokuzunguka wanakushangaa kwa sababu uko uchi. Kwenye ile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 25 Biblia inasema walikuwa wako uchi na hawakuona haya. Hawakuona haya. Neno haya maana yake hawakuona aibu. Kwa ndoto hii inamaanisha aibu. Unapoota ndoto hii watu wanakushangaa kwenye ndoto uko uchi. Unapoamka hakikisha unakataa aibu kwenye maisha yako, kwa sababu kama utaacha madhara yatakuja. Kuna kitu kibaya kitatokea kitakachokutia aibu. Lakini maana ya tatu inamaanisha dhambi. Unapoota uko uchi ni pale ambapo unajikuta unababaika, uko mahali lakini unapambana kujificha au kujisitiri. Uko uchi, utamani kuwa uchi, unahangaika. Ni Mungu anakuambia ukatae dhambi. Kuna anguko la dhambi liko mbele yako. Kwenye kitabu cha Mwanzo 3:10 maandiko yanasema, nikasikia sauti yako nikaogopa, maana mimi ni uchi. Huyu ni Adamu na Hawa walipotenda dhambi walijiona wako uchi. Kwa hiyo unapoota ndoto hii hakikisha unapata msaada wa haraka sana, maana madhara yake ni makubwa sana. Kwa ndoto hii na nyingine unaweza ukatuma komenti yako hapo, kaandika hiyo ndoto nikakutafsiria.
Kumbuka, sio kila mtu anaweza kutafsiri ndoto. Ndoto ni ufunuo na unahitaji maarifa ya kiungu upate kutatuliwa. Ndoto yote uliyoota iliyokutatiza waweza kushiriki na mimi nipate kukupa tafsiri. Nikuombe ushare video hii, weza usubscribe hapo, lakini nahitaji comment yako pia, waweza kulike. Kwa ndoto hii na nyingine waweza kunitafuta kupitia YouTube yangu kwa jina la Mlima Makimbilio, Mlima Uponyaji, ni Uponyaji Mlima wa Makimbilio. YouTube natumia jina la Uponyaji Mlima wa Makimbilio, lakini Facebook natumia jina la Nabii JB Madai. TikTok natumia hivyo hivyo Nabii JB Madai. Mungu abariki sana sana sana.